Karibu tena mtazamaji, mimi ni Jeptanui Chebii na mtangazaji wa ishara ni Jackie Amondi. Wanabodaboda zaidi ya milioni 1 kote nchini watanufaika na mpango wa uhamasisho kuhusu kuweka akiba. Katibu katika Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano Jerome Ochieng amesema wanabodaboda watahimizwa kuweka shilingi 50 kila siku, hatua ambayo itatoa nafasi nyingi kwao ya kujiendeleza ikiwemo kupata mikopo.
Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia wakati wa mkutano ulioleta pamoja viongozi wa miungano ya wahudumu wa bodaboda kaunti hiyo, Ochieng amesema kuwa serikali imetambua kuwa sekta ya bodaboda nchini ina umuhimu mkubwa kwa ukuaji wa uchumi, ikizingatiwa kuwa wana uwezo wa kuweka akiba zaidi shilingi bilioni 500 kila mwaka.
Idadi zaidi ya milioni 1, 1.4 million boda boda riders, na hii ni idadi sio ndogo, na tulikuwa tunapiga hesabu tunasema ya kuwa tukiweza kuwahamasisha kuhusu hali nyingi za kujiendeleza kiuchumi, mojawapo ni katika ile hali ya kusave. Kwa mfano, kama wanaweza kusave 50 shillings per day, utapata hiyo ni already 70 million Kenya shillings per day. Na tumepiga hesabu tunaona kuwa ikiendelea hivyo mwaka mzima wako na potential ya kusave 530 billion Kenya shillings. Kwa hivyo hii si sekta ndogo, hii ni sekta kubwa, na unapata ya kuwa katika ile hali ya kuendeleza uchumi ni sekta ambayo ni muhimu sana.
Ochieng ameongeza kwa idadi kubwa ya wahudumu wa bodaboda nchini wanaaga dunia na kuacha familia zao zikihangaika, na kupitia kwa mpango huo familia hizo zitapata uwezo wa kurithi akiba hiyo na kuendelea kunufaika.
Ati utapata ya kuwa kuna wako na wajane na wengine watoto mayatima ambao inatokana na utapata labda mzazi baba alikuwa mwanabodaboda, so utapata kuna widows wengi na kuna orphans wengi kutokana na hiyo. Kwa hivyo ni muhimu pia hii fund ambaye tulikuwa tunasema waweze kusave itakuwa inawasaidia sana, kwa sababu inaweza sasa kusaidia wale watoto, inaweza saidia yule mjane aweze kuendelea na maisha yake. Kwa hivyo ni muhimu tuzoee ile culture ya saving.
Wakati huo huo, katibu huyo ametoa changamoto kwa wahudumu wa bodaboda kutilia maanani masharti ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
Wakati wako katika zile shughuli zao za kufanya kazi yao ya kubeba katika kubeba wananchi, wanajilinda wao wenyewe na pia wanalinda wale abiria ambao watakuwa wamewabeba. Na tumeongea na tumekubaliana nao kuhusu jinsi ya kujikinga, jinsi ya kujilinda na pia vile watakuwa wanajikinga na kuwalinda wale wasafiri ambao watakuwa wanawabeba.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa kitaifa wa huduma wa bodaboda Kevin Mubadi pamoja na Eric Makoha wa kaunti ya Busia, ambao wametaja swala la wanafunzi kuendesha pikipiki kuchangia katika ongezeko la ajali na maafa.
Driving license, an identification card na ID. Watu wote wenye wanapata ID ni wale ambao wamefikisha miaka 18. Sasa ni hatia hata kwa ule mzazi kupatia mwanafunzi mwenye ako shuleni ama yule mtu yote ambaye hajafikisha miaka 18 pikipiki. Na hiyo nayo tunataka kuwaongea na watu wa security wahakikishe kwamba kama mzazi ndiye anapatia mtoto pikipiki, basi mzazi mwenyewe aadhibiwe, abebe msalaba wake. Na watoto wote ambao wako kwa barabara na wanaendesha pikipiki, kwa maana hao ndio wanafanya maafa, hawaendi training. Sasa hao pia wachukuliwe hatua.
Kwenye mkutano huo, viongozi hao pamoja na wahudumu wa bodaboda wamesisitiza kuwa wataunga mkono mchakato wa BBI.
Kwa hivyo bodaboda hapa Busia wamesema wao wanaunga mkono BBI, ndio maana wanasema bodaboda power na BBI power.
Bodaboda wote tuna support President His Excellency Uhuru Kenyatta, na hii BBI tumemshikilia sana, na ajue tupo hapo. Sisi ndio tunapiga kura na BBI itapita asubuhi na kupitia watu wa bodaboda.
Lazimishe sisi tumechukua huo mkondo kuunga BBI mkono. Nasema kwamba hata kura ikitoka leo hii tunaenda kupitisha BBI ambapo serikali yetu iweze kupata mwelekeo mpya.
Kote katika taifa la Kenya kunao wahudumu wa bodaboda zaidi ya milioni 20, na sasa mpango huu utawawezesha kuweza kuwekeza pesa kwa kule kuweka akiba ili kuwawezesha kuchukua mikopo na kujiendeleza katika maisha. Hii ni njia ambayo huenda ikawasaidia kujiondoa katika ulimbi la umaskini.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, wafanyabiashara